Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye pia ameguswa na kifo cha mtangazaji wa Wasafi aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi, namzungumzia Dida ambaye amefariki usiku wa kuamkia leo na baadaye maziko kufanyika jioni ya kuamkia leo leo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ameandika ujumbe huu mzito ambao ninaenda kuusoma kwa ajili yako mwana Has_billion, ili ukawe miongoni mwa watu ambao pia wametambua kile ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya baada na yeye pia kuguswa na kifo hiki. Kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram, Mheshimiwa Rais ameiposti hii picha ambayo unaitazama hapa pembeni, ambayo ni picha inayomuonesha Dida, na baadaye picha hii akaisindikiza pia na ujumbe ambao nao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo: Natoa salamu za pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na wafanyakazi wote wa Wasafi Media Group kwa kuondokewa na ndugu yetu Hadija Shaibu alimaarufu kwa jina la Dida. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma awape subira. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwa hakika kwake yeye tutarejea. Baada ya Rais Samia kuweza kuandika hivi, kumekuwa na maoni ya watu wengi sana, lakini moja ya maoni ya watu ambao wamejitokeza ni Wasafi wenyewe ambao walikuja akaandika hivi: asante Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, asante mama kwa kuwa mfariji hususan katika kipindi hiki kigumu. Hashtag pumzika Malkia wa Kipaza. Akawa ameandika ujumbe huo, nami pia nimeusoma kama ambavyo ulikuwa umenifikia. Naomba utazame pia mwana Has_billion baadhi ya matukio ambayo amejitokeza akiwemo na kaka yake na mengine msibani nyumbani kwa Dida.
Usiku kasorosoro hivi kupitia magrupu ya kazini tukapata taarifa kwamba Dida amefariki dunia. Kwa hiyo hii taarifa tulipata mapema tu jana, nikiri kusema hivyo ya.
Okay.
Ndio.
Labda unamfahamu vipi tukiachana na yale ambapo mara nyingi ni mfanyakazi mwenzako, labda tukiachana na vile ambavyo unamfahamu umaarufu wake, utangazaji wake, wewe kwa ufahamu wako?
Dida namfahamu miaka mingi sana, niwe mkweli. Namfahamu kwa sababu kwa sisi ambao tumeanza zamani, nafikiri Dida ni wa zamani mwenzetu. Kwa hiyo tumefahamiana kipindi ambapo tasnia haijakuwa, tuliweza kuhesabu katika mihangaiko hapa na pale, tulikuwa wachache. Kwa hiyo tulikuwa hata katika kukutana kwenye mambo ya kijamii na kadhalika, tulikuwa tukikutana kila wakati. Na Mungu si athmani, tena tukakutana tena tukiwa pamoja Wasafi. Lakini wote wa tasnia tamfahamu Dida kwa ule utofauti wake wa namna ya kufanya kazi. Ndio kitu ambacho Dida kilimpambanua. Naweza nikasema sehemu kubwa ya watu ambao wanafanya aina ya vipindi vya Dida wamechukua kutoka kwake. Yeye naweza nikasema ni kati wale waanzilishi kama sio mwanzilishi wa namna ile ya kufanya presentation kwenye radio. Kwa hiyo naweza nikasema tasnia na marafiki. Dida ni very, niseme mtu mmoja alikuwa socialite. Yaani ni mtu wa kujichanganya kila mahali, kwenye raha, kwenye shida, kwenye msiba. Ni mtu wa shughuli, wote mnafahamu. Kwa hiyo ukiachilia kazi na aina ile presentation yake, utangazaji wake, lakini vile vile ni mmoja kati ya wanajamii ambaye utamkuta kila mahali, kila wakati, kila sehemu. Kwa hiyo naweza nikasema kama unavyoona hali ilivyo, ni mtikisiko. Sina haja kusema mengi, ninachokiona ndio hicho. Huyu ndio Dida. Ni mtu wa watu. Kwa hiyo kila mtu atakuwa hapa na kila mtu atamsindikiza Dida. Kwa kweli ni pigo kubwa sana. Pigo kwenye tasnia, pigo kwenye familia yake, pigo kwa marafiki, pigo kwenye jamii yetu kwa ujumla. Ni pigo tu. Maneno mafupi, ni pigo kubwa sana. Tumepoteza mtu. Nikiri kusema hivyo.
Kaka Gerald, umezika mke lakini pia tulimzika Gardner. Leo hii tunamzika Dida Shaibu. Chochote ambacho ungependa kuwakumbusha watu kwa hizi scenarios zote tunazozipitia?
Ni kitu kimoja, kuna kuishi na kufa. Kwa hiyo tukumbuke kwamba tunazaliwa, tunaishi, tunafurahi, lakini tukumbuke kuna kufa. Kwa hiki ni kitu tuseme ndio tunakumbushwa kwamba Maisha na kifo ni kitu kimoja tu. Kwa hiyo unapopoteza watu wa karibu namna hii na ukabaki, basi unakumbushwa tena kukumbuka jinsi gani ya kuendelea kuishi vizuri kusudi hatima yako na wewe iwe njema. Kwa hiyo kwetu sote ni kukumbushwa tu kwamba kifo tunacho.
Wewe na Dida wote mlikuwa ni masinia kwa pale Wasafi. Pengine hatukuwahi kubahatika kuona ukaribu wenu, labda kuona picha za pamoja, pengine kuzungumza maneno ya kipindi hicho wakati mnafanya kazi, mnaanza kipindi hicho. Pengine ukaribu wako wewe na Dida ulikuwaje?
No, Dida mimi namfahamu miaka mingi sana. In fact Dida mimi namfahamu hata kabla hajaanza kutangaza.
Oh.
Yeah. Wakati huo sisi wadogo tunafanya kazi redio moja tu maarufu kubwa kipindi hicho, katika redio za aina ya kizazi kipya. Kwa Dida alikuwa anavutiwa na yeye alikuwa anataka kufanya kazi kule. Kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana. Alafu mimi robo tatu ya maisha yangu nimeishi Kinondoni. Dida ameishi Kinondoni maisha yake yote. Tulikuwa tuna hang out maeneo pamoja. Kwa sababu Dida tunafahamiana miaka mingi sana. Tunafahamiana tangia na hustle, akaja akapata kazi ya kwanza kule alipokuwepo, wote mnafahamu. Na tena baadaye tujikuta tukafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni senior mwenzangu. Namfahamia tangia tukiwa wadogo mpaka sasa tumekuwa watu wazima kabisa, nikiri kusema hivi.
Taarifa ya kuumwa kwake uliipata kabla ya watu wengine?
Hapana, nikiri kwamba ndio maana watu wengi wamechanganyikiwa. Yaani hakuna mtu akona Dida anaumwa kiasi hicho. Kama mtu anakosekana kazini kidogo mnaona labda anaumwa na nini. Mnaona kawaida tu. Lakini kusema kwamba mimi kama mimi nimewahi kusikia Dida anaumwa serious, amelazwa na nini, nikiri kwamba hapana, sikupata kusikia. Kama alikuwa ni serious kiasi hicho, basi itakuwa ni sehemu ndogo tu ya watu wake wa karibu walikuwa wanafahamu. Na hata kama ilikuwa hivyo, na hata kama na wenyewe wanajua ilikuwa serious kiasi hicho. Kwa hiyo hii ni ghafla tu ya kweli, ni ghafla sana, katika muda mfupi sana. Yaani ni kama juzi nilikuwa namsikia radio, ghafla nasikia simsikii kidogo, ghafla hayupo.
Ayo.
Nasikia tu amefariki. Imekuwa hivyo kwa upande wangu mimi. Yeah, ni ghafla sana.
Pole sana kaka Jala.
Nashukuru sana, asante sana.
Okay, la mwisho brother, Dida ameacha timu kubwa sana hapa nyuma na rafiki zake, wafanyakazi wenzake, lakini pia fahamu kwamba ana mtoto wake wake ambaye pia anasoma nje. Labda pengine neno moja kwake mtoto.
Kwanza ni pole. Pole sana, najua atakuwa anachanganyikiwa kwa sababu Dida kila saa ni mwanae, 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 kila kitu hivyo. Nadhani kwa karibu sana. Lakini kwa jinsi ambavyo na mama yake alivyoishi na watu, mimi naamini ukiondoa pengo la mama yake mzazi, mama yake na watu, kesho yake itakuwa njema.
Ana mama wengi.
Kesho yake itakuwa njema kwa mambo mengine, labda tu atamkosa mama yake, lakini naamini kabisa hatopata tabu. Hatopata tabu.
Pole sana.
Asante sana.
Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.